Haya, mtazamaji, na afisa mkuu wa vituo vya afya katika kaunti ya jiji la Nairobi, Geoffrey Mosiria, amesema kuwa kaunti ya Nairobi ndio pekee ambayo imekumbatia kuwalipa wahudumu wa afya wa mashinani katika jamii. Akizungumza baada ya ibada ya kanisa la wa Anadventista iliyoleta pamoja jamii ya Bagusi jijini Nairobi, aliyotaka wakazi wa jiji la Nairobi kuunga mkono wahudumu wa afya wanaofanya kazi usiku kucha ili kuokoa maisha, lakini sio kuwachokoza madaktari na kuchukua video na baadaye kutuma mitandaoni.
Alisema rais ataongeza 2500. Yeye analipa 3500 na president ataongeza 2500, inakuwa 6000 ambayo watakuwa wanalipa stipends ya every month, of which county ya Nairobi already inalipa 3500. Hata sasa hivi washapokea, kabla tulipwe wanalipwa wa kwanza, and it's budgeted for. Kuna negligence ya madaktari. Madaktari wetu wanafanya kazi. Ile ni kuomba wananchi, mnapoenda hospitalini, ukimpata ule daktari mjua ameona wagonjwa wengi tangu asubuhi, unapata namba za wagonjwa ni mingi, na sometimes some of our clients wale wanapeleka wagonjwa wanaenda wanaanza kuirritate yule daktari, ndio ongee vibaya, ndio uchukue video, ndio mnaona hizo video zina trend. Mbona hujaisikia kwamba ile ICU imesave maisha mengi sana pale, survival iko above 50%? Mbona hawajaiweka kwa mitandao waseme kwamba hiyo ICU imesaidia hao watu 50? Why is it the negative?
Familia za mitaani jijini Nairobi zilipata Krismasi ya mapema baada ya kanisa